Yes.
X3. Kuna miti ya Krismasi. Ukisoma Yeremia 8, wanachonga miti, kumbe Yeremia alionyeshwa na kuanza kusherehekea. Ndio hiyo miti inaitwa X3. X must what? 3. X, X. Ndio unaona hizo miti zinawekwa kwenye masupermarket. Wengine tunaweka, alafu wanaweka kitu inaitwa disco light, vitu ya wapagani na si watu wa Mungu. Sikia. By the way, niwaulize swali hapo naenda kukamilisha. Salimiana kama mnanisikia watu wa Yesu. Sikia. Nauliza swali hili. Mwalimu akifundisha shule, akuwekee mwanafunzi, awekee mwanafunzi X. X hivi. Huyo mwanafunzi ni mwerevu ama anastahili kusaidiwa?
Kusaidiwa.
Maana hajijui mahali yako. Kwa lugha rahisi, ukisherehekea Christmas, hiyo ni X, haujielewi, unastahili ujielewe, ujirejelee, uone Yesu kwa jina la Bwana.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Sikia, hiyo ni X. Hakuna kwa maandiko kwa watu wa Mungu, na ni post, na historia pia inaonyesha ukisoma kwa undani. Pia Wababeli wa kwanza, ufalme ulianzishwa na Nimrod, kitabu cha Mwanzo 10 fungu lake la 8, aliyekuwa mke wa Semiramis, na Semiramis aliolewa na Nimrod. Nimrod ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 alitokana na uzao wa Am. Am alikuwa ni kijana aliyefanya nini? Aliyelaaniwa na baba yake. Aliangalia baba yake akiwa uchi akalaaniwa. Baadaye uzao huo kupitia Kush, Nimrod akafanya namna gani? Akazaliwa na akawa mtu hodari katika kuwinda. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni nini? Ni Babeli.
Babeli.
Nimrod akazaliwa kwa uzao uliofanya namna gani?
Uliolaaniwa.
Uliolaaniwa. Na kupitia kwa kuzaliwa kwa uzao uliolaaniwa akaoa mwanamke aliyekuwa anaitwa nani? Semiramis. Na Semiramis katika historia alikuwa ni mwanamke, na baadaye Mungu Nimrod akawa towashi, mume mwenye afanye namna gani? Azai. Alipokuwa towashi ikafikia kipindi gani? Azai hakujaliwa kuzaa watoto, akawa akatoka, na yeye ndiye alianzisha kujenga nini? Mnara wa nini? Wa Babeli. Wakaanzisha na akasema, Mungu akasema watu wazae, watawale, waende nchi zote, lakini Nimrod akasema ninyi msiende nchi zote, tukae wapi? Pamoja. Wakajenga mnara. Kumbe Nimrod alikuwa amelaaniwa, hata Mungu hakumpa watoto. Baadaye akakufa.